Gridi ya Taifa maana yake ni nini? Gridi ya Taifa maana yake tutumie vyanzo vyetu vya uhakika tulivyokuwa navyo kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo ya maji.
Serikali ya Tanzania imefanya uwekezaji mkubwa kwenye usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji kupitia utekelezaji wa Gridi ya Maji ya Taifa. Uendelezaji wa utekelezaji wa Gridi ya Taifa ya Maji umefanyika kutoka katika vyanzo vikuu vya maji ambavyo ni Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, mito mikubwa, mabwawa ya kimkakati na maji chini ya ardhi. Utekelezaji wa Gridi ya Taifa ya Maji ni mwendelezo, ikiwa hapo awali ulikwisha anza kutekelezwa kuyatoa maji Ziwa Victoria kwenda katika mkoa wa Shinyanga na Tabora. Gridi ya Taifa ya Maji itatekelezwa kwa awamu tatu zenye kuunganisha vyanzo vikuu vya maji na maeneo yenye mahitaji makubwa nchini. Katika hatua hizo, mtandao huu utaanzia kwenye Ziwa Victoria kuelekea Singida hadi Dodoma. Ikiwa huduma inaendelea mkoani Simiyu, mradi utasogea kwa Manyara, Arusha na Kilimanjaro. Kwa upande wa mashariki, utekelezaji utaunganisha maji kutoka Mto Rufiji kwenda Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Tanga na baadaye Lindi na Mtwara. Kusini mwa nchi, maji kutoka Ruvuma na Ziwa Nyasa yataelekezwa kuhudumia Mtwara, Lindi, Njombe, Mbeya, Iringa na maeneo jirani. Magharibi mwa nchi, Ziwa Tanganyika litakuwa chanzo muhimu kwa Rukwa, Katavi, Songwe, Kigoma na Tabora. Sambamba na hilo, kutajengwa mabwawa, mifereji ya wazi na miundombinu ya kusafirisha maji kwenye maeneo ya uzalishaji. Huu ndio utekelezaji mkubwa wa Gridi ya Taifa ya Maji ambao mtandao wa mabomba utakuwa zaidi ya kilomita 5,000 na mtandao wa mitaro mikubwa utakuwa zaidi ya kilomita 1,200. Manufaa ya Gridi ya Taifa ya Maji ni makubwa, ya kimkakati na ya mabadiliko halisi kwa uchumi wa jamii. Mtandao huu wa maji utakuwa na matumizi mbalimbali. Yatatumika majumbani, yatapanua kilimo cha umwagiliaji, yatakuza ufugaji, uvuvi, itawezesha ukuaji wa viwanda, itachochea uwekezaji, kuwezesha shughuli za uchimbaji madini, itachangia ustawi wa utalii, itaongeza njia za uchukuzi kupitia mitaro mikubwa ya maji, itaongeza uzalishaji wa nishati ya umeme. Maono makubwa kama haya yanahitaji mshikamano mkubwa zaidi kati ya serikali, washirika wa maendeleo, sekta binafsi, wadau wa sekta ya maji na wananchi kwa ujumla. Aidha, tayari viongozi wameshakwenda nchini China kujifunza namna ya ujenzi na uendeshaji wa Gridi ya Taifa ya Maji. Kwa pamoja tunajenga Tanzania yenye usalama wa maji kwa wote. Kwa pamoja tunaweka msingi wa taifa lenye uthabiti, lenye uzalishaji, lenye ushindani na lenye ustawi. Gridi ya Taifa ya Maji, maji kwa uhai, maji kwa maendeleo, maji kwa mustakabali wa taifa. Hakika Tanzania itakuwa ya mfano kwa mradi mkubwa kama huu wa Gridi ya Taifa ya Maji barani Afrika. Tumejipanga na tupo tayari kutekeleza. Gridi ya Taifa ya Maji ndiyo suluhu kubwa hapa Tanzania.